Kila anapojitokeza mbele ya wanahabari kutangaza hali ya maambukizi ya COVID-19 nchini, wengi huwa na wasiwasi na hofu, lakini tangazo la leo, licha ya kuwa na visa vipya vya maambukizi, lilikuwa na habari ya kutia moyo. Watu waliopona leo walizidi walioambukizwa.
10 individuals will be discharged from our Mbagathi COVID-19 isolation facility. And this is good news indeed. It is a Good Friday. For the first time in a day, we released more people than we took in.
Maambukizi ya corona yamevuruga murwa ya maisha na sasa serikali inasisitiza watu kuacha kutumia pesa taslimu kama njia ya kuepuka virusi.
Despite mobile money operators facilitating the ease of doing e-transactions, we have noted with concern that people continue to disregard this advice. Once again, I am asking you to take all the measures that you can to avoid exchanging notes and coins. Physical money presents surfaces that can very easily be contaminated with the virus.
Katika muda wa saa 24, watu watano kati ya 504 wamepatikana kuwa na virusi vya corona. Watatu wanatoka kaunti ya Mombasa na wengine wawili wanatoka kaunti za Nairobi na Nyandarua.
We now have 199 Kenyans with confirmed positive, confirmed as positive. These 5 people are all Kenyan nationals, and only one of them has a history of travel from the UAE.
Hadi sasa sampuli 6192 zimepimwa. Serikali imesema mustakabali wa hali ya mambo nchini utategemea jinsi wananchi wanavyofuata maagizo yanayotolewa na wataalamu wa afya.
Let us not ease off at any time. Let us keep remembering that the disease is not slowing. The disease is continuing. But if we continue to cooperate, if we continue to do what we are supposed to do, there is a chance that we might be able to arrest it before it becomes a disaster that it has become in many, many parts of the world.
Sharon Baranga, NTV.